Kwa mfano umekwenda dukani, hii lakini usije mkashtuka. Kwa mfano umekwenda dukani ukanunua bidhaa, mkate, maziwa, ukanunua chochote kile, ukampa mwenye duka. Umekwenda asubuhi, umerauka, hasa watoto wa skuli wanaporauka asubuhi, watu wa nyumbani, nenda kalete mkate na maziwa kwa jirani pale. Sasa akifika yeye ndiyo wa kwanza kuingia pale dukani, amfungulia mwenye duka na shilingi 1000. Sasa hesabu ya jana mwenye duka ashachukua mara nyingi. Leo hakuna pesa, hakuna sarfu. Akipokea 1000 sema la, sasa wewe asubuhi hii utaleta 1000, change nikutolee wapi? Achukua 1000 amwambia sasa shika mkate na maziwa, sasa chenchi nitakupitie baadaye. Wewe utoka skuli saa ngapi? Basi pitia alafu uje uchukue chenchi yako. Riba. Yusema riba madha? Riba sarf. Kwa sababu hapa kuna muamala mbili. Kuna muamala al-bai'i wa shira na kuna muamala wa asarf. Muamala wa bai'i na shira umepita sawa. Muamala wa sarf umeingia riba. Riba nasa. Hadhihi almuamala fi madha taqa? Muamala huu baadhi ahli alilm wameutizama kwamba ni muamala wa sarf. Ni muamala wa sarf. Kaif muamala wa sarf? Muamala wa sarf kwa sababu pale anapompa mwenye kununua, anapompa mwenye duka shilingi 1000, ile shilingi 1000 imestahili iwadh ya ambayo ni sarf ya 1000 katika mkabala wake. Sasa kanunua bidhaa mathalan ya shilingi 200 au 300, bidhaa yote itakayokuwa. Kwa hivyo kukapatikaniwa baada ya sarf, kukapatikaniwa ndani yake muamala wa bai', kwa maana ya kwamba kumeingia muamala au aqdi mbili. Aqdi ya kwanza ni aqdu al-bay', aqdu al-bay' wa huwa shira'u bidaa binaqd au bay'u naqdin bi sil'a, kununua au bay'u sil'a binaqdin, kununua sil'a kwa naqdi. Yani katika muamala huu wa kwanza au aqdi ya kwanza kumepatikaniwa kubadilishana kwa pesa, kubadilishana kwa bidhaa, mkate na maziwa ukabadilishana kwa ile bidhaa. Katika ile 1000 wewe umetumia shilingi 200 au shilingi 300, hadha almablagh fi muqabili madha? Fi muqabili sil'a. Kwa hivyo hadha aqdu sil'atin binaqdi, hii ni aqdi ya sil'a kwa naqdi. Katika ile 1000 yako imebaki shilingi 700. Hii 700 iliyobaki kwa wanazuoni, inda baadhi ulama, hadhihi muamalatu sarf. Kwa hivyo kuna muamala mbili, kuna aqdi mbili fi hadha almajlis. العقد الأول عقد ماذا؟ عقد البيع، بيع سلعة. والعقد الثاني عقد صرف. Na عقد الصرف imeingia katika ile baki, ile change. Ile change ndio عقد الصرف iliyobaki. Sasa change iliyobaki ma hukmuhu? Sasa kwa mtazamo kwamba hadhihi muamalatu asarf wa hadha aqdu asarf, kwa mtazamo huu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inafanya kazi ya kwamba in kana au la ba'sa in kana yadan biyadin wa in kana nasaan, ikiwa ni kwa kuchelewesha fala yajuz. Kadhalika hadithi ya Ibn Umar radhiyallahu anhuma inda ashabi sunan, rawahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Nasai wa Ibn Majah, wa akhrajahu aidan al-Imam Ahmad bin Hanbal fi al-Musnad, kwamba asema kunna nabi'u al-ibil, tulikuwa tukiuza ngamia fi ahdi nabii sallallahu alaihi wasallam fi al-Baqi', fakunna na'khudhu ad-dananira bid-darahim wal-aks, ikawa tunachukua dananir kwa dirham na badala ya dirham tunachukua dinar. Wakaja wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadha aqd sarf, fasalu nabiy sallallahu alaihi wasallam faqala rasulullah sallallahu alaihi wasallam la ba'sa an ta'khudhu bi si'ri yawmiha ma lam taftariqa wa bainakuma shay, hapana ubaya ikiwa mtachukua ile sarf kwa bei ya ile siku maadamu mtafarikiana na hakuna kitu chochote kilichobaki kati yenu. Ma lam taftariqa wa bainakuma shay, maadamu hamtafarikiana, muuzaji na mnunuaji hawatafarikiana na pana baki yoyote baina yao. Kwa maana kwamba ikiwa kuna baki yoyote baina yao katika muamala tasarruf ma yajuz. Ndio maana qala yaqulu nabii alayhi salatu wasalam ma lam taftariqa wa bainakuma shay, au ma lam yaftariqa wa bainahuma shay. وهذا الحديث صححه Al-Allama al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, na kadhalik al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala qala isnaduhu thabit, na kadhalik jam'un min ahli al-ilm Shu'aib al-Arnaut katika tahqiq ya Musnad al-Imam Ahmad قال isnaduhu hasan bi shart al-Imam Muslim rahimahullah ta'ala wa ghayruhu min al-ulama. Ingawa kadhalika kama mnavyofahamu masala ya tashihu al-hadith wa tadhifu al-hadith ni masail ijtihadiyya, na ndio maana hadithi hii baadhi ahli al-ilm yara dha'fa, ka Sheikh al-Albani rahimahullah ta'ala dha'afahu fi Irwa al-Ghalil, na kadhalika dha'if Ibn Majah, wa hiya mas'ala ijtihadiyya. Lakin yule anayeona kwamba bi anna hadha al-hadith sahih, anasema hii hadith hujja ya kwamba fi bab sarf la tajuzu al-mufaraqa qabla al-intiha min al-muamala kamilan au qabla akhdhi al-baqi kamilan. Katika babu sarf, sarf yoyote ile, iwe ni sarfu umla ila umla ukhra au sarfu umla binafsiha, haifai kufarakiana wafanyabiashara wawili panapokuwa pana mabaki ambayo yamebaki baina yao, kwa maana ya kwamba ni change, pana change ambayo imebakia baina yao, ma yajuzu al-mufaraqa. Wa ala hadha, na kwa mwongozo huu wa Mtume alayhi salatu wasalam katika hizi ahadith na haya mafundisho, ndio ipo ikasimama fatwa za baadhi ahli al-ilm. Sheikh Muhammad al-Mukhtar Ash-Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi, wa huwa min a'dha hay'ati kibar al-ulama fi mamlaka al-arabiyya as-saudiyya. Hii ndio fatwa yake na ikhtiyar yake katika masala haya kwa mwongozo huu wa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa hizi adilla ambazo tumezitaja. Aqwalu ahli al-ilmi ikhwan, mara kwa mara tunawakumbusha tulab al-ilm bi anna aqwala ahli al-ilm yustadallu laha wa la yustadallu biha, kama yakulu Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi al-allama. Maneno ya wanazuoni, fatwa za wanazuoni na kauli zao, yustadallu laha, zinatolewa dalili, wala yustadallu biha, wala hazichukuliwi kwamba ndio dalili zenyewe. Ad-dalil huwa ma qalahu Allah subhanahu wa ma qalahu rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo maneno ya wanazuoni yanatolewa dalili kwamba hii ndiyo kauli ya mwanachuoni fulani kwa dalili fulani. Kwa hivyo kauli ya Sheikh Muhammad al-Mukhtar Shinqiti rahmatullahi ta'ala alayhi, hata kadhalika Sheikh Uthaymeen Ibn Uthaymeen katika silsilati liqaat al-bab al-maftuh, alipoulizwa katika sharit kaseti au kanda nambari 72 upande wa pili wa kanda hii iliyoko katika mtandao wa ahli al-hadithi wal athar, katika mtandao wa ahli al-hadithi wal athar ukiingia utaipata fatwa hii. Ameulizwa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, mtu ameingia dukani na ana riali 50 akanunua bidhaa ya riali 40, imebaki riali 10, yule mwenye duka hana riali 10, mal hukum? Faqala rahimahullah ta'ala, na ilikuwa pale nyuma shatoa fatwa hii. Sasa hili swala ameulizwa mimbabi ataakud au mimbabi albayan au mimbabi tawdih, katika mlango wa kuelezea zaidi, mlango wa kufafanua zaidi na kuelezea. Nikana kwamba kule nyuma alipoelezea kama ambaye watu kidogo walitatizika, akaambiwa ya Sheikh, ulikuwa umeeleza kwamba katika sharit au katika muhadhara wa al-uslub al-amthal fi da'wa, al-uslub al-amthal fi da'wa, katika huu muhadhara mwisho ulieleza kwamba mwenye kununua bidhaa akaacha chenchi yake kwa mwenye duka, hii ni riba nasia, hii ni riba ya kuchelewesha. Hebu tupe bayana maneno haya pamoja na dalili, pamoja na dalili. Faqala rahimahullah ta'ala, akasema hadhihi safqa, hii safqa yani hii biashara imejumuisha ndani yake muamala aina mbili. Muamala wa kwanza ni bei kama tulivyotaja, bei sil'a binaqdin, na muamala wa pili ni sarf. Yeye akaita rahimahullah ta'ala bai'u naqdin binaqdin, bai'u naqdin binaqdin, ambayo ndio ile change ya riali 10. Anasema bai'u naqdin binaqdin yajib an yakuna yadan biyadin, lazima kadhalika iwe yadan biyadin, pale pale mkono kwa mkono. Na moja katika njia za kutoka katika utata huu akaeleza rahimahullah ta'ala yeye mwenyewe katika baadhi ya rai aliyotoa ili Muislamu atoke katika utata huu, akasema ikiwa hana aweza kuchukua ile riali 50 akaenda kwa jirani yake akachukua chenchi jirani yake mwenye duka, akamwambia hebu nipe chenchi ya riali 50, mimi sina, ili nimpe huyu aliyekuja kununua. Na wewe sharti uwe bado uko pale pale, hujaondoka. Sharti Wewe bado uko pale pale, hujaondoka katika majlis al-aqd. Na hivi hivi ndivyo alivyosema Sheikh al-Allama Salih al-Fawzan rahmatullahi ta'ala alayhi alipouliza katika markaz as-saifi likibari al-ulama hukumu ya mtu ambaye amenunua sil'a halafu mwenye duka akawa hana chenji, ma hukmu dhalik? Afwan, yule mwenye duka akaenda akachukua chenji kwa mwenziwe, yeye hana chenji. Akasema kwamba ikiwa sharti, ikiwa atabaki pale pale fi majlis al-aqd fala bas, lakini akimwambia njoo baadaye nikupe chenji au njoo kesho nikupe chenji, fa hadha ma yajuz, hadha ma yajuz li'annahu min babi riba an-nasi'a. Jambo ambalo napenda kulitaja, masala mawili napenda kufafanua katika mnasaba wa maneno haya kabla ya tujaenda mbele. Masala ya kwanza ni kwamba tunapozungumza kadhia ya riba, iwe ni riba al-fadl au riba nasi'a, Muislamu kwanza kabisa anatakiwa afahamu ya kwamba hadhihi awamir min an-nabii sallallahu alaihi wasallam, wala si lazima Muislamu afahamu na aelewe kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha hivyo. Kwa nini Mtume alayhi salatu wasallam amesema, kwa mfano, kwa rai ya wale wanazuoni ambao wameutizama muamala huu kwamba ni muamala wa sarf, huu muamala wa change. Wale wanazuoni walioutizama kwamba huu ni muamala wa sarf, kwa hivyo madamu ni muamala wa sarf fatajri alaiha ahkamu asarfi. Wale walioutizama kwa mtazamo huo na kwamba hukumu ya sarf zinapita katika huu muamala, na hukumu ya sarf ni ataqabudhu fi majlis al-bai'i, na ikiwa ni jinsin wahid la tajuzu ziyada yajibu at-tasawi. Hizi ndio ahkam asarf. Sasa kwa ule mtazamo huu na wale wanazuoni ambao yarauna at-tahrim wal man', Muislamu hawajibiki kuuliza kwa nini, kwa sababu inatoshea kwamba amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tayari ishatoka. Wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim. Kwa hivyo hii ni amri ya Mtume alayhi salatu wasalam, wala hakuna haja ya kutafuta kwa nini hapa kumetokea hivi, kwa nini ile change tusimwachie mwenye duka, kwani patakuwa pana tatizo gani, hii riba itakuwa imeingia vipi? La, hadha tawjihun nabawi min an-nabii sallallahu alayhi wasallam wa nahyun an nabii alayhi salatu wasalam. Ikiwa hikma imejitokeza, ikiwa hikma imebainishwa, imetajwa na wanazuoni, imejulikana, fabiha wa ni'ma, wa hadha tayyib wa amrun min al-umur allati tadfa al-mu'min ila ziyadati al-iman fi fahmi maqasid sharia, katika mambo ambayo yanaleta yaqini zaidi katika moyo wa Muislamu kule katika kuelewa maqasid sharia na asrar sharia, sababu maqasid na asrar sharia mara nyingi zinalenga katika kubainisha ahkam ad-din, afwan, zinalenga katika kubainisha hikam ad-din na ilal al-ahkam, ila za hukumu ni zipi na hikma ya hukumu fulani ni ipi. Sasa kule Muislamu katika kujua hukumu, mathalan Uislamu umeharamisha uraibu wa kila aina. Ukija ukitafuta hukumu ya hikma yake na illa utaigundua iko wazi. Illa ni kwamba inaharibu akili, inamfanya mwanadamu anakuwa kama mwendawazimu, mwanadamu hajielewi, mwanadamu anakuwa hana faida, anakuwa adhal na adal na aswa min alhayawan, anakuwa mwovu na mbaya zaidi hata kumshinda mnyama. Hadhihi min ba'dhi alhikami walilal, fa idha tabayyanat wattadahat fabiha wa ni'ma. Ikiwa hazikubaini hizi ilal, fa almuslimu yusallimu amra lillahi subhanahu wa yusallim li amri rasulihi sallallahu alayhi wasallam. Muislamu anasilimu amri kwa Mtume alayhi salatu wasalam, maadamu amesema katika bai'u sarf yajibu at-taqabudhu fi majlisi al-bai'i yadan biyadin sawa'an bisawa'in, na ikiwa jinsi ni moja yajibu atamathul mithlan bimithlin, yusallimu al-amr. Wala tuulizi hikma yake nini, kwa nini, kwani kutatokuwa kumetokea nini? La, huu ni kwa mtazamo wa wale wanazuoni ambao wanaona muamala huu ni muamala wa sarf. Huko upande mwingine wa wanazuoni ambao wameona muamala huu, ule muamala wa change iliyobakia hauingii katika muamala wa sarf, Bali unaingia katika muamala wa wadai', unaingia katika muamala wa wada'i. Ndio maana katika baadhi ya fatawa za ulama, kama sijakosea, kadhalika Ibn Uthaymeen katika fatwa yake nyingine yakulu rahimahullah ta'ala kwamba huyu mfanyabiashara anaweza kuingia katika muamala wa aqdu alwadi'a, aqdi ya wadi'a na yule mwenye duka, ya kwamba ile chenchi iliyobakia basi naiweka kwamba ni wadi'a katika mikono yako. Wadi'a ni amana, wadi'a ni katika uqud al-amanat, na uqud al-amanat wal wada'i' min bab uqud al-irfaq. Kwa hivyo ina hukumu zake kando, ina hukumu yake kando. Kwa hivyo ile pesa katika mkono wa yule mwenye duka ni amana, akiiweka vizuri akaichunga, ikaja ikapotea au ikaibiwa, duka lake likavamiwa, huruhusiwi kumdai. Lianna alwadi'a amana biyadi almuda'i la, wadi'a ni amana katika mkono wa yule uliyemwekea. Fa idha akhadha bihadhihi alamana bihaqiha wa lam yufarrit fiha, kama hajaleta tafrit au hajapuuza ile amana, mathalan akaichukua ile pesa zake au zile chenchi akaziweka pahala ambapo mtu aweza akaziiba kwa haraka au akazipora, bali amezihifadhi vizuri. Usiku duka lake likaja likavamiwa na jamaa, pesa zote zikachukuliwa. Na wewe ulikuwa una chenchi yako jana usiku umemwachia. Asubuhi ukija asubuhi umwambia haya, nipe chenchi yangu, duka langu jana limeibiwa. Ukamwambia mimi sitaki kujua limeibiwa haikuibiwa, mimi nataka chenchi yangu. Huwezi kumdai. Limadha? Lianna min babi alwada'i wa babu alwada'i min babi alamanat. Kwa hivyo hakuna na ikiwa yule mwenye ambaye amana ipo kwake, ule mkono wake unaitwa yadu amana, kwa hivyo hadaiwi isipokuwa ikiwa amefanya tafrit. Kwa hivyo huu ni mlango mwingine, huu ni mlango mwingine wa babu alwada'i. Na uko mtazamo huo wanazuoni kama vile walivyozungumza baadhi ulama katika lajna daima rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hivyo kama mnavyoona ikhwani, ni masala ilmia ambayo ndani yake kunaweza kukapatikaniwa mitizamo tofauti kutokamana na vile inavyoangaliwa ile chenchi, inaangaliwa kwa mtazamo gani. Kwa hivyo wale ulama ambao wameitizama ile chenchi kwamba inaingia katika babu sarf, wa huwa qaulun kadhalik muhtamil na kauli sahih, wala uweze kuipuza hii kauli. Uweze ukaja ukadai kwamba hii kauli ni batil au hii kauli la yasih, ma yastaqim hadha kalam. Talibu alilm ambaye anayefahamu babu almuamalat hawezi kusafi hadha alqaul wa yubtilu wa yaqulu hadha alqaul ghair mawjud, hadha ma yastaqim. Fa alladhi yafham kalam alulama, na aliyesoma babu almuamalat anafahamu masail haya, anaelewa kwamba huu ni mlango kadhalik ambao unawezekana katika masala haya. Na ukiitizama nusus za Mtume alayhi salatu wasalam unakuta kwamba hii ndio kauli inayosaidiwa zaidi na adillati alhadith, adillati hadith nabii sallallahu alayhi wasallam, kama vile tulivyotangulia kutaja hadithi ya Al-Bara bin Azib wa Zaid ibn Arqam inda al-Bukhari, anna nabiy sallallahu alayhi wasallam aliwaambia Zaid bin Thabit na Bara bin Azib katika babu sarf, ikiwa ni mkono kwa mkono ni sawa, ama ikiwa ni kwa kuchelewesha ma yajuz wala yasluh. Kwa hivyo babu sarf ikhwani ni mlango ambao ni muhimu Muislamu kadhalika uzingatie. Na sarf tukizungumzia, hatuzungumzii sarf ya umla ila umla ukhra peke yake, hata umla yenyewe moja peke yake. Na ndio maana wanazuoni bitifaqi wanasema kwamba ikiwa umla ni moja, huwezi ukampa yule mwenye umla ametaka chenchi mathalan ni shilingi 1000, ukampa shilingi 700 ukamwambia njoo uchukue 300 kesho. Wa hiya umla wahida. Fa jumhur ahli alilm, jumhur ahli alilm ma yakbaluna hadhihi almuamala, pamoja na kwamba umla ni ile ile moja na sarf ni ile ile moja. Hii ina maana kwamba babu sarf inaingia kadhalika hata katika umla ile ile moja, wala si lazima iwe ni katika umlat mukhtalifa. Kadhalik hata kukiwa kuna bidhaa ndani ambayo imeingia, ile change iliyobakia ni muamala ambao kama tulivyotaja unarudi katika muamala wa sarf. Kwa hivyo ile iliyobaki yule mwenye duka anatakiwa akupe pesa yako taslim, kwa huu mtazamo ambao wanazuoni wameutaja. Na haya ni masala ya kielimu kwa yule ambaye anaona kwamba mtazamo huu ndio unaomkinaisha kwa hizi hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam ambazo tumezitaja na kwa ufahamu, fa Falahu an ya'khudha bihadha ar-ra'y. Na mwingine naye anayeona kwamba vile walivyofahamu wanazuoni wengine kwamba masala haya ni masala ya kwamba ni masala ya wadia na masala ya amana ile iliyobaki, na hizi hadithi za Mtume alayhi salatu wasalam katika babu sarfi hazifanyi kazi hapa, basi kadhalika huu ni mtazamo mwingine.
فضيلة الشيخ، سائل يقول: ما الحكم إذا تبقى للإنسان بعض الهلل عند شخص آخر بناء على عقد صرف أو سداد ونحو ذلك، فترك الهلل لكي لا يظن بأهل الخير الشح والحرص على المال، فهل فعل هذا صحيح؟
أما بالنسبة للبيع، فإذا اشتريت شيئا ب10 ودفعت للبائع، اشتريت كتابا ب10 ودفعت للبائع 50 ريالا، فهناك عقدان. العقد الأول عقد البيع، وهو دفع ال10 لقاء الكتاب، فهذا لا إشكال فيه. وأما العقد الثاني فهو صرف 40 الباقية من 50 ب40، وحينئذ يجب أن تستلم يدا بيد، ولا يجوز أن تؤخر أو يؤخر أحد الطرفين في الصرف، لأن النبي صلى الله عليه وسلم ثبت عنه في الصحيحين من حديث عمر رضي الله عنه أنه قال: الذهب بالذهب ربا إلا هاء وهاء، أي إذا صرفت الذهب بالذهب والفضة بالفضة فينبغي أن يكون هاء وهاء، تعطي بيد وتأخذ بأخرى. والريالات الموجودة رصيدها فضة وأصلها من الفضة، ولذلك كانت في القديم يسمى ريال الفضة، والفرع قائم مقام أصله، والبدل يأخذ حكم مبدله. ولذلك إذا صرفت 50 ريالا من الورق كأنك تصرف الفضة بالفضة، فيجب أن تستلم يدا بيد، وهذا بإجماع العلماء رحمهم الله. وبناء على ذلك فالواجب في الصرف الباقي أن يكون يدا بيد. وقد قال عليه الصلاة والسلام حينما سأله في حديث عمر في اصطراف الدنانير والدراهم، قال: لا يحل لك، يعني أن يتبقى شيء عند من تصرف منه. قال عليه الصلاة والسلام: لا يحل لك أن تفارقه وبينكما شيء، أي لا يحل لك أن تترك الباقي عنده. وقد أجمع العلماء على ربا النسيئة، وربا النسيئة أن تصرف الدراهم أو الدنانير ويبقى شيء، ويقول لك ائتني بعد ساعة أو ائتني غدا أو ائتني بعد يوم أو إذا جاء الباقي فأعطيكه. فمتى افترق المتصارفان فقد حل الربا، وهو الذي حرمه الله وحرمه رسوله عليه الصلاة والسلام. فينبغي التنبه لذلك والتنبيه على ذلك. ولذلك تخفى كثير من مسائل البيوع ومسائل المعاملات بسبب الجهل، وهذا هو الذي دعا عمر بن الخطاب رضي الله عنه يمنع من يجهل أحكام الربا أن يبيع، ويقول: إما أن يربي أو يوقع غيره في الربا. نسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يلهمنا السداد، والله تعالى أعلم.